Mtazamaji wa Reli TV, leo tupo na viongozi mbalimbali wa ushoroba wa kati wakiwa na wadau mbalimbali wa biashara. Wamekuja kuangalia mradi wa SGR. Tumeanza safari kuanzia stesheni ya Pugu, tumekuja hadi Morogoro. Hawa ni wadau muhimu katika usafirishaji wa njia ya reli. Wamekuja kujionea maendeleo kwa sababu mradi wa SGR unawahusu kwa namna moja ama nyingine. Nimeongea na katibu wa ushoroba wa reli kutaka kujua ni nini hasa kimewasukuma kuja kwenye mradi huu wa SGR kwa sasa.
Lengo ya sisi kuweza kutembelea reli yetu ya kisasa siku ya leo bwana, kwa sababu kwanza tuko kipindi yetu ya kikao ya wadau wote wa Central Corridor wa ushoroba wa kati. Tulianza kikao yetu jana na tukasema ni muhimu sana tuje kutembelea hii mradi wa railway kwa sababu ni mradi mkuu kwetu sisi ushoroba wa kati ambaye tunafanikiwa kupata reli ya kisasa, na tulisema wadau wetu wa nchi zote saba wa ushoroba wa kati tuko kama watu 100 hivi, hawawezi kurejea nyumbani pasipo kutembelea hii mradi, wapande mashua hii reli, hii treni yetu ya kisasa, na wakati watarejea nyumbani wende wakaitangazie hii mradi, kwa sababu hii reli kama unafahamu itaunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Burundi na DRC. Sasa hapa tuna Warundi, tuna Wakongo, tuna Wazambia, wa Malawi. Ndio maana tulisema wote waje tutembelee hii mradi wetu, tuione, tuiguse, kwa sababu unajua siku hizi bwana mwandishi wa habari, mtandaoni bwana, mambo ni mengi sana. Watu wanaweza wanakuambia sema hii mradi yenyewe sasa wanaiongea miaka miaka, lakini hamna kitu. Sasa sisi tulipendelea hao wajamaa waje waione, wende wakaitangazie ya kusema hii mradi kweli unaenda unakamilika, na kweli umeshakamilika kwa sababu si tuko ndani ya treni hapa.
SGR ndiyo suluhisho la usafirishaji wa mizigo na abiria kwa haraka na kwa usalama. Wadau wakubwa hawa wa Benki ya Maendeleo ya Afrika nao wamekuja kujionea mradi huu. Wanasemaje? Kwa sababu wao ni washiriki wakubwa na wanatoa fedha nyingi kusaidia mradi huu wa SGR.
Miradi yote ambao inahusika na uchukuzi mimi ndio nasimamia, na tunao kubwa sana hapa Tanzania ni bilioni kama 2.5, ambapo tunaangalia miradi ya barabara sana sana, lakini sasa tumeingia katika usafiri wa reli. Sisi tunaosimamia sasa tunafadhili ule ujenzi wa reli kutoka Tabora Kigoma, alafu kutoka Uvinza mpaka Msongati hapo Burundi, na hiyo ni chanzo cha kwenda mpaka DRC. Kwa hivyo sasa sisi tuko mwisho wa Tanzania, mwanzo wa Burundi na DRC. Na hapo tumeweka fedha kama bilioni 3.9 za Amerika, za dola za Kiamerika. Na hapo sasa mradi umeanza tayari. Kwa hivyo tunatarajia miaka 6 hivi utakwisha. Sasa hapo ndio tutaona kazi, kwa sababu ingawaje leo tunasafiri kwa treni ya passenger, lakini kitu tunachotarajia ni kwamba tuanze usafiri wa madini na tuseme mazao yote, hata kama ni ng'ombe, lakini zimechinjwa na zimepakiwa vizuri. Hapo sasa ndio kazi, na hiyo kazi inaanza tunapofika Uvinza. Hiyo kazi itazidi tunapofika Kindu huko DRC, na hapo tunatazama kwa makini sana tuweze kufika pale. Na sisi benki tunasimama na nchi za Tanzania, Burundi, DRC hapo. Na mkumbuke reli sio laini, reli ni network. Lazima tuwe na network. Kwa hivyo tunaangazia hii Central Corridor, tunaangazia Northern Corridor, tunaangazia South North Corridor, tunaangazia zile corridor zote za Afrika Kusini ili tuweze kuziunganisha ili uweze kutembea na reli mahali kote. Na hapo basi ndio kutakuwa sasa kuna manufaa makubwa makubwa. Kwa hivyo nashukuru sana, napongeza sana Tanzania, napongeza sana Burundi, hasa Tanzania kwa sababu nyinyi ndio mmeanzisha. Pasipongekuwa laini ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, basi hatungetengeneza Tabora Kigoma.
Mtandao wa SGR ukikamilika, Tanzania itakuwa ndiyo msambazaji mkubwa wa mizigo kwa nchi za ushoroba wa kati ikiwemo Uganda, Zambia, Malawi, Demokrasia ya Kongo, bila kusahau Rwanda na Burundi. Mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania anasema ujio huu wa watu wa ushoroba wa kati Una maana gani kwenye shirika la reli?
Kwa kiasi kikubwa hii ni eneo la Central Corridor ambao wateja wetu wakubwa ni nchi hizo, nchi jirani ambazo tunazihudumia. Kwa maana hiyo, hii reli hii ina maana iko katika ushoroba huu wa Central Corridor ambayo ndio wadau wetu wakubwa ni nchi zile tulizozitaja. Kwa maana hiyo kwamba hii reli itatumika kwa majirani zetu, si kwetu tu, kwa majirani zetu ambao watatumia kusafirishia mizigo, lakini pia hata abiria. Kama mnavyojua, ujenzi huu unaendelea kwa awamu ya kwanza kama tulivyoanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kilomita 1219 ambako tuna linki na nchi ya Uganda, lakini pia na majirani zetu kule wengine wa Southern Sudan. Lakini pia tunajenga reli hii kwenda Kigoma. Kigoma tutalinki na Rwanda, tutalinki na DRC Congo, lakini pia tutalinki na Burundi kupitia kutoka Uvinza Msongati. Manake ni kwamba reli hii itaconnect nchi za Afrika Mashariki na hata eneo la SADC kwa kiasi kikubwa kwa wao kusafirisha mizigo, kwa sababu mabehewa 1430 kwa sisi ambao tunapanga treni ni treni almost 14 zenye mabehewa 100 100. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba na kila treni itabeba almost tani 10,000. Unaweza ukakuta kwamba ni fursa nzuri ambayo itawaisha mzigo, reli hii itawaisha mzigo kwenda kwa marafiki zetu, majirani zetu, badala ya kutumia malori ambayo yanachukua muda mrefu.
Mtazamaji wa Reli TV, tuko hapa kituo cha SGR Morogoro ambapo ndipo tumehitimisha ziara yetu na viongozi wa ushoroba wa kati kutokea stesheni ya Pugu hadi hapa Morogoro. Wamejionea mengi na kuona utayari wa SGR kuanza safari zake, na wao wakiwa ni wadau wakubwa wa biashara wameona utayari wa usafirishaji pia wa mizigo. Sina la ziada kutoka hapa Morogoro, nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Bonde. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.